Ni kweli tunazungukwa na watu wengi wenye tabia nyingi, na tunazungukwa pia na watu ambao hawatukubali. Usiteseke, usipambane kutafuta kukubaliwa na watu, usipambane watu wakuelewe, usipambane watu wakupende. Na nataka niongee na wale watu ambao wako kwenye maofisi tofauti wanafanya kazi. Kuna vita kubwa sana maofisini. Yaani sometimes unaweza kukuta mabosi sio issue, ila wafanyakazi tu wenyewe mnafanyana fitna ili kuondana kwenye nafasi. Sikiliza nikwambie, sio kila mara ujibu. Si kila vita ofisini kwako uitetee. Si kila vita ya ofisini kwako uiongelee. Wataalamu wanasema hivi, sometimes pretend to be fool, vitu viende. Punguza kuongea sana ofisini. Ukimya nao ni jibu. Ukimya kwenye biashara yako nao ni jibu. Inawezekana ukimya wako ukampa yule mawazo kwamba kwa nini fulani hajajibu? Mbona nimemrushia mishale mingi haongei neno? Ukimya waweza kumsaidia kumbadilisha adui yako. Punguza kujielezea sana kwenye matatizo kazini. Lakini pia niongee na wewe ambaye unawafanyia watu mabaya. Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa usitegemee ukipanda ubaya kwa watu utavuna wema. Na hata kama hutovuna wewe, kizazi chako kitavuna. Generation yako itavuna, whether you like or you don't like. Tuko kwenye ulimwengu huu kwa muda mchache. Jitahidi kutenda mema, jitahidi kuwatendea watu mema, ili unapoondoka uache good legacy. Usiondoke watu wakawa wanakuzungumzia kwa mabaya, usiondoke watu wakawa wanakuzungumzia kwa manunguniko. Haikusaidii kitu unapomtendea mwenzako ubaya akafukuzwa kazi. Akifukuzwa nini kinaongezeka? Nothing kwako.